Naam, bwana Harmonize Konde Boy bwana, katika interview ambayo ameifanya usiku wa kuamkia leo baada ya kualikwa na Nandy katika party ambayo Nandy alitangaza kwamba atahost Harmonize pamoja naye ngoma yao ambayo inakwenda kwa jina la Usemi Sina, moja kati ya track ambazo zimepokelewa vizuri hapa Bongo, moja kati ya track ambazo bado zinafanya vizuri mpaka sasa hivi, na ukipita katika page mbalimbali bado utakuta challenges zinaendelea za ngoma hiyo ya Usemi Sina. Sasa katika interview ambayo Harmonize ameifanya nje kabla hajaingia katika eneo la tukio, basi moja kwa moja ni kwamba Harmonize bwana ameulizwa maswali mengi, lakini wakati anafanya interview kama tulivyozungumza katika video zilizopita kuhusiana na vitu ambavyo Harmonize amereveal wakati anafanya interview hiyo, ni kwamba this time around ni kwamba Harmonize bwana amepata fursa ya kuzungumza. Harmonize amepata fursa ya kuzungumzia vitu vingi, lakini pia wakati anafanya interview hiyo kulikuwa kuna bidada bwana alijitokeza pale akaenda kumhagi Harmonize. Huyu ni shabiki, lakini huyu shabiki bwana alikuwa amejaaliwa yuko na shepu na ndo vitu ambavyo Harmonize anavyovipenda. Kwa hiyo Harmonize ameshindwa kuzuia hisia zake na ameonyesha wazi kwamba amemkubali huyu bidada ambaye alijitokeza pale kwenda kumhagi na kuonyesha kwamba alikuwa anatamani mpaka kubadilishana naye namba na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi Harmonize yuko single na nafasi hii ambayo yuko nayo akiwa kama single boy amekuwa akiitumia sasa hivi bwana, yuko karibu na wadada tofauti tofauti, vitu ambavyo alikuwa havifanyi kipindi yuko katika relationship na mwanadada Posh. Kwa hiyo Harmonize bwana amegawa mpaka namba. Harmonize bwana amegawa mpaka namba na huyu bidada bwana alimfuta Harmonize majasho. Yote hii ni kuonyesha love, yani kwamba hawa wadada bwana wanaonyesha kwamba wanamkubali sana Konde Boy, na hii ni kutokana tu na kwamba sasa hivi yuko single. Kwa hiyo wadada bwana kama wote wamekuwa wako very close na Harmonize. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana, lakini pia Harmonize bwana amechukua namba ya huyu dada. Kwa hiyo huenda sasa hivi Harmonize bwana akaamua kuingia katika relationship nyingine na huyu bidada ambaye yeye hana jina, yani sio mtu famous. So let's take time tuone muda, time will tell. Bidada bwana amebadilishana namba na Harmonize. Harmonize ameandika namba ya huyu bidada kwenye simu yake kuonyesha tu kwamba anamkubali. So it is what it is. Tunasubiri tuone what will happen baada ya Konde kufanya hivyo. Umeona bwana. So ukiachana hiyo, kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo swala kwa sababu ni moja kati ya video ambazo zimetrend sana. Katika hii video ameandika kwamba Harmonize bwana, katikati ya interview Harmonize akatokea katikati ya interview ya Harmonize akatokea shabiki mmoja ambaye ni mwanadada na kujieleza kwamba kuwa anampenda sana Harmonize, na mwisho wa siku Harmonize akampatia namba yake huku shabiki huyo akimfuta majasho. Harmonize ameridhishwa na muonekano wa huyu bidada. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa ukicheki comment hapa, wadau wamekuja kuweka maoni yao, watu wengi tu hapa wamekuja kuweka comments zao. Kuna mtu anasema kwamba bwana ghafla tu hajasave na akitoka tu hapo namba moja imefutika. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema kwamba bwana kameramani ametuzingua, alitakiwa tuonyeshe vizuri huyu dada alivyo kuanzia juu mpaka chini. Kwa mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, hiki kitu kinachoelekea hapa kutokea, kijana bwana kweli anawatumia hawa wadada na vitu vingine kama hivyo. So comments zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na hii incident ambayo imetokea mara tu baada ya kipindi interview inaendelea. Actually ni kwamba kipindi ya interview inaendelea akatokea bidada hapo akaja akamhagi Harmonize, wakabadilishana namba, akamuelezea jinsi ambavyo anavyomkubali na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya video ambazo zina trend sana sasa hivi, watu wameizungumzia sana pia vile vile. Unaelewa kabisa kwamba Konde bwana kuwa karibu na watoto wa kike kama hivi, watu hivi vitu wanapenda kuviona. Umeona bwana watu wanapenda sana kuona action kama hizi ambazo Harmonize amekuwa akizionyesha na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiachana na hilo, pia Harmonize amezungumza kuhusiana na suala la yeye kuonekana akiwa ameenda kanisani. Nadhani utakuwa unakumbuka, na hii haikuwa mara ya kwanza Harmonize kwenda kanisani, ni mara ya pili Konde tunamwona akiwa anaingia church. Kwa mara ya kwanza aliendaga na Poshi kipindi yuko katika relationship na mrembo Posh Queen. Lakini baada ya hapo ni kwamba tumemwona this time ameingia katika kanisa la Pastor Tony. Umeona bwana, eh? Na hii ni kipindi ambacho yuko single. Sasa wadau wakawa wanajiuliza kwamba Harmonize imekuwaje siku hizi amekuwa kama vile anavutiwa sana na dini hiyo ya Kikristo, na ukizingatia kwamba yeye ni Muislamu, jina lake Rajabu Abdul Kahali, na unafahamu kabisa kwamba baba yake ni mwalimu wa madrasa, ni ustazi kabisa. Sasa inakuwaje kijana wake huku anaingia makanisani?
Kwa hiyo watu wamekuwa wanajiuliza kwamba mustakabali na msimamo wa dini ya Harmonize uko wapi? Kwa mujibu wa Harmonize amejibu hilo swali, na watu pia walikuwa wanataka kufahamu kwamba kwa before tuliona kwamba kilichompelekaga Harmonize kanisani kwa mara ya kwanza alivyoendaga na Poshi ni mapenzi. Umeona? Kwa vile mpenzi wake bwana ni muumini wa dini hiyo, naye pia akaanza kuvutiwa kwenda huko. Lakini sasa hivi tunaona kwamba yuko single. Ni nini hasa kimemfanya yeye aende kanisani kama ilivyokuwa kipindi kile ana date na Poshi? Harmonize amesikika akisema kwamba mimi nitaenda popote pale ambapo Mungu yupo. Umeona? Sasa ukisema kwamba ataenda popote ambapo Mungu yupo, tunafahamu kwamba Mungu yuko kila sehemu. Hii dunia ni yake bwana. Kila sehemu tunayokuwepo Mungu yupo. Umeona? Sasa sijaelewa kwa nini Harmonize amezungumza hivyo kwamba yeye ataenda popote ambapo Mungu yupo. Sasa kuna page hapa ikaja ikaripoti ikaelezea kidogo kiundani kuhusiana na hilo swala, wakaandika kwamba Harmonize amefunguka kuhusiana na kwenda kanisani kwa ajili ya kufanya maombi ilhali yeye ni Muislam, na kusema kwamba yeye anafuata sehemu ambayo Mungu alipo. Mbali na hivyo, amesisitiza kuhusiana na kutowahi kuwa na mahusiano na mwanamke yoyote yule wa dini ya Kiislamu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hapa wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao, watu kibao wamekuja kuweka comment kwa mtu anasema kwamba bwana huyu jamaa bwana ni Muislamu, inakuwaje anafanya vitu kama hivyo, inatakiwa anyooke achague moja. Kwa mtu ambaye akisema kwamba bwana kwenye mizunguko yako ya kishetani lazima uonane na Wakristo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amecheka akasema kwamba bwana hiyo ngeli sasa bwana jamaa amezidisha. Okay? Yeah, of course hii ni kutokana na kwamba Harmonize wakati anahojiwa bwana alikuwa anazungumza kwa Kiingereza. Ushaelewa? Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana ila ungeongea tu Kiswahili kaka. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu anasema da, bwana hicho Kiingereza sasa huyu jamaa anachozungumza. Kwa mtu hapa amekuja ameshangaa Kiingereza cha Harmonize. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwa bwana kiukweli kaka hupendezi kuongea Kiingereza, ongea Kiswahili. Kwa hiyo in short ni kwamba watu wengi sana wamekuja kuzungumzia issue ya Konde kuzungumza Kiingereza. Unaona bwana, wakiwa na mshauri kwamba kama vipi bwana ni heri angeongea Kiswahili. Kwa mtu anasema kwamba bwana unapotoka wewe ni Muislamu wa aina gani? Wewe unapotoka, yani anamaanisha kwamba unapotoka sio kwamba where are you from, anamaanisha kwamba anapotea. Kwa kuna mtu hapa amekuja kucomment kwamba Harmonize anapotea, yeye ni Muislamu wa aina gani? Umeona bwana. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana amesema kwamba bwana ila Viingereza vingine hivi jamaa anazingua. Kwa mtu kwamba huyu jamaa bwana mbona mieyusho azungumze tu Kiswahili. Umeona bwana. Kwa hiyo hizo ni comments ambazo zimejitokeza kuhusiana na vitu ambavyo Harmonize amevizungumza. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.